Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Zuhura Kopa Zuchu. E bwana, Zuchu anaendelea kufanya maajabu kwelikweli kwenye namba ambazo anazipata kwenye digital platform tofauti tofauti kwenye nyimbo zake. Zuchu sasa hivi tunaweza tukasema kwamba ni binti ambaye anaongoza kwa kuwa na wimbo ambao ameufanya peke yake wenye views wengi YouTube. Na sasa hivi tunavyozungumza hivi ni kwamba Sukari kwa kweli imeendelea kushikilia hiyo rekodi. Imeendelea kushikilia hiyo rekodi kwamba bwana, kwa hapa East Africa hakuna mdada ambaye ana views wengi kama hawa kwenye wimbo ambao kaufanya peke yake. Ameshampita mpaka Diamond Platnumz. Diamond Platnumz alikuwa na Jeje ndio ilikuwa inaongoza, lakini sasa hivi Zuchu ndo anashikilia hiyo rekodi ya kuwa na wimbo ambao umeufanya peke yako alafu una views wengi kweli kweli YouTube. Mpaka sasa hivi tunavyozungumza hapa ni kwamba Sukari, ngoma ya Zuchu, ina mwaka mmoja na sasa hivi ina views milioni 70, ina likes 332,000, lakini vile vile ina comment 20,000. Kwa unaweza ukaona hapa, manake sasa wale watu ambao wanasema oh, sijui like haziendani na views sijui nini, manake ina milioni 70 lakini likes ni 332,000. Baada huyu hapa akaja akasema kwamba da, haijawahi kutokea demu anaimba kama huyu bwana, tuage tu wa kweli. Anasema alafu kuna mtu atakataa kuwa hiyo sio hit song, wakati hadi vibibi na vibabu vimeimba hiyo ngoma. So hapa yeye ni maoni yake, anasema kwamba haijawahi kutokea nchini Tanzania kupata mdada ambaye anaimba kama Zuchu. Sasa kwamba Zuchu upo vizuri, ila kwenye kuimba kuna Ruby kaka, sema hana management na consistency nzuri kama Zuchu, ila Ruby yuko talented sana. Anasema kwamba ni moja ya most talented artist in Tanzania. Sasa kwamba alafu hakupewa mirabaha. Mwingine akaja akasema Ruby anaimba ila utunzi sio kivile, Zuchu anaimba na ni mtunzi pia mzuri. So hapa anasema kwamba Ruby ni kweli anaimba lakini kwenye utunzi kidogo amelegea kidogo, lakini Zuchu anaimba na utunzi pia yuko vizuri. So hapa naona watu wamekubaliana kwamba yes, ni kweli Ruby anaimba sana, sema kidogo utunzi na nini na vitu kama vile. Sasa kwamba Haji kupata tena wimbo wa kupata views kama hao, tuko hapa kwamba Haji tena kupata wimbo wenye views wengi kama hao. Mwingine sasa kwamba mnaonaje, yani labda au mnachukuliaje? Kwamba mnaonaje, yani labda au mnachukuliaje? Sasa kwamba hamna huyo, hata bosi wake kamkalisha. Anasema ukiacha views ndo ngoma ambayo ina downloads nyingi kwenye platform tangu Bongo Flava ianze. So hapa anasema kwamba Zuchu ni balaa kwa sababu mpaka bosi wake ambaye ni Diamond Platnumz kamkalisha kuwa na wimbo wa peke yako ambao una views wengi. Na anadai kwamba pia ukiachana na views tu, pia ni ngoma ambayo inadownloadiwa sana kwenye digital platform tofauti tofauti kuliko ngoma ya Bongo Flava nyingine toka Bongo Flava ianze. Huyu mwingine anasema kwamba hakuna, anasema hamna kitu, ni maviews ya michongo tu hayo. Anasema kwamba ndo ngoma pia yenye downloads nyingi tangu Bongo Flava ianze, kaupiga mwingi na angeingia kwa tuzo angezibeba zote. So hapa anasema kwamba kwa sababu hapa amesema eti views ni wa mchongo, so akaja akasema mbona ina downloads nyingi, na anasema pia angeingia kwenye tuzo basi angezibeba tuzo zote. Sasa kwamba wa michongo ni hao wa milioni 1.3 ndani ya sekunde 24, kisha video inaganda huko. Anasema hii ngoma Boomplay, Audiomack, Spotify streams hana tofauti na Dulla Makabila. Yeah.
Kwamba hiyo ngoma ya Harmonize kwenye Boomplay, Spotify, Audiomack streams hana tofauti na Dulla Makabila. Huyu hapa Chokola Msafi akaja akasema kwamba kameboost bwana aka katoto. Sio kweli, itakuwa kameboost. Sasa kwamba huo ni wivu tu, kwa sababu kwamba huoni likes pamoja na comment. Sasa kwamba atabustije sukari wakati ilihiti dunia nzima. Kwa sababu kwamba sasa idadi ya watu Tanzania nzima unataka useme wana smartphone. Anasema kwamba na wameview hiyo video. Kwa sababu kwamba hata bosi wake pia ana boost. Anasema kwamba hata ile video ya jana eti sekunda 59 alafu kwamba sekunda 59 alafu likes 117. Anasema uone ni boost hiyo. Kwa sababu kwamba sasa hiyo kuview ni Tanzania tu jamani. Mwingine sasa kwamba hebu acha ushamba wewe, kwani nyimbo inasikilizwa Tanzania pekee? Kwa sababu hapa amesema kwamba anataka kusema idadi yote ya watu wa Tanzania wana smartphone. Jamani huyo ndo kidogo ajui mambo ya YouTube inaonekana eti. Kwa sababu yeye anachowaza ni kwamba Tanzania tu ndo wanao view nyimbo za Zuchu. Mwingine akaja akasema kwamba kumbe wewe perekechi akili hamna kabisa. Kwa hiyo YouTube wanaangaliaga Tanzania pekee. Kwa sababu kwamba sio hivyo, alivyotoa alikuwa bado hana jina nje. Sasa huwezi niambia eti wa Nigeria au wa Kenya wangemjua from nowhere. Mzee hapana bwana. Umeingia sasa kwamba kumbe wewe hujui jinsi ninavyokuaga. Kwa sababu kwamba sio hivyo. Okay, amerudia comment kwamba sio hivyo, alivyotoa alikuwa hana jina nje. Sasa kwamba bado wewe unaonekana haufikirii. Kwa sababu kwamba halo I say wewe YouTube ni ya Tanzania pekee. Fikiria kabla ya kuandika. Mwingine sasa kwamba wewe ulivyotoa hiyo, wewe alivyotoa tu hiyo ngoma mpaka nje waliongelea kwenye taarifa ya habari. Pitia posti za Zuchu zote utakuta nje wakiongelea hiyo sukari ilivyotokaga tu. Anasema acha ubishi wewe, hiyo ngoma ilipendwa sana mpaka nje ya nchi. Kwa sababu kwamba nyimbo kama kali itapenya tu na itakuwa na namba kubwa. Anasema kwamba inaonekana wewe muziki haufuatilii kwenye digital marketing. Uendelea kujikosha tu kwenye peji za udaku. Kwa sababu kwamba kabla Sukari ashatoa EP na zile nyimbo mbili alizoimba na Diamond Platnumz. Moja ilikuwa unapigwa mpaka Hispania, baki na uchokola wako unapinga fakti. Kwa sababu kwamba kwani nyimbo inatazamwa kwa Tanzania tu pekee. Anasema wewe unaishi dunia gani wewe? Anasema umenichosha kwa kweli, nyimbo ukishaweka kwenye platform haitazamwi na Watanzania peke yao. Hiyo nyimbo inakuwa ipo kidunia, inasikilizwa pande zote za dunia. Huyu mwingine akaja akasema kwamba ngoja niongeze comment na massive hit. Anasema love from Ukraine. Huyu mwingine akaja akasema du, Zuchu anaupiga mwingi kweli kweli.